Anafahamika kama Mr. David Kayuni ambaye yeye anatoka Mbagala Paralegals for Justice and Development Organization MPJDO. Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema ni shirika la msaada kisheria pale Mbagala, ambaye Mr. David yeye ni mratibu vile vile ni msaidizi wa masuala ya kisheria kutoka katika kituo hiki. Tunazungumza juu ya sheria ya mtoto. Umefahamu mtoto sasa umri gani tunaozungumzia? Miaka umesikia ni kuanzia 18 kushuka chini hapo, lakini tutakuja kufahamu haki zao ni zipi huko baadaye. Umesikia masuala mazima ya unyanyasaji na unyonyaji, ameelezea tu vizuri. Karibu tuendelee kiongozi. Sasa hivi nataka tufahamu sasa, baada ya mimi kukuuliza juu ya mkataba ule wa kimataifa tukaja wa Afrika, ukajibu kuhusiana na masuala ya mila na desturi, kitu kama hicho, kama sikosei ulizungumza masuala ya sasa ninavyojua mimi katika masuala ya mila na desturi kuna baadhi ya mambo huwa ni kandamizi sana kwa mtoto wa kike.
Ni sahihi.
Ikiwemo wakati fulani walikuwa wanapiga vita masuala ya ukeketaji, masijui nini na vitu kama hivyo.
Ndiyo, ni kweli.
Wengine unakuta mtoto wa kike mara anatengwa na wa kiume, yani kazi kazi. Sijui labda lipi ambalo limeandikwa hasa na linamtazama vipi huyu mtoto wa Kiafrika katika masuala haya ya mila na desturi.
Katika mkataba huu kuna mila ambazo ni potofu ambazo zipo, kwa sababu tunafuata mila na desturi za Kiafrika, lakini baadhi zinamkandamiza sana mtoto, hasa mtoto wa kike, na zinamfanya hasiwe na amani, asiwe na furaha, asiwe na nini, kwa sababu anaweza akafanyiwa kitendo ambacho wazazi wanashiriki.
Okay. Okay.
Kwa mfano ukeketaji, kumwozesha mtoto mdogo ambaye hajafikisha umri ule sahihi wa kuweza kuolewa, kwa sababu mzazi anamwozesha mtoto katika njia hiyo kwa kutaka mali, kutaka sijui kitu gani.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo mwisho wa siku vinakuwa vina mtoto wa kike, yani mtoto kwa ujumla anakuwa hapati haki yake ile za msingi ambazo ziko kwenye mikataba pamoja na sheria zilizokuwepo katika nchi yetu.
Okay. Sawa. Hivi ndivyo ambavyo nazungumza kuhusiana na masuala mazima ya mila na desturi. Pengine hebu tuje tujikite sasa kwa hapa Tanzania. Nakumbuka kuna moja ya sheria niliwahi pia kutazama masuala ya mtoto na najua ipo sheria kabisa madhubuti kwa ajili ya kumtazama mtoto na vile ambavyo masuala mbalimbali. Pengine hebu nikirejea wakati fulani nilikuwa napitia pitia, kumbuka jana bwana, pitia pitia mambo ambayo yapo kisheria Ruba, nikutana na ile sheria mwaka 2009.
Na wewe mwanangu, wewe kwa kupitia sheria wewe bora ungekuwa hakimu.
So hivyo brother.
Yeah, wewe kila siku sheria yani mara mwingine mwana sheria huyu mara huyu.
Yaani maana yangu ni kwamba lazima tujiridhishe, sio unaelewa, na tujue baadhi ya kanuni.
Ndio. Na
Niko sawa kiongozi?
Ni sahihi, ni sahihi.
maana hata hapo kwenye Morning Kiss naona imewekwa ile sehemu ya kupata sheria, ni dokezo la sheria.
Ya sheria. Yes.
Unaona eh?
Kwa ajili ya kujua vitu kama hivyo.
Na wewe utakuwa hakimu ukizeeka.
Hebu tutazame mkataba unazungumza nini sasa na sheria ya mtoto pengine inasema nini kuhusiana na masuala ya mtoto, sheria kiujumla.
Kwa sheria ya Tanzania, sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inashughulika haki zote za mtoto Tanzania. Sheria inajumuisha mambo mbalimbali ya kukuza, kulinda na kuhifadhi ustawi wa mtoto, masharti ya uwajibishaji wa mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, masuala ya kulea, kuasili na kuona uangalizi wa mtoto.
Okay. Okay.
Pia inatoa mielezo masharti mengine ambayo yanahusiana na nini, na migogoro ambayo inatokana katika sheria kwa mtoto. Kwa mfano ametenda kosa la jinai au amefanya kosa ambalo linakinzana na sheria zilizokuwepo za mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa hiyo mtoto naye anaweza akashtakiwa akitenda kosa.
Okay. No. Okay. Sasa hii tutaitazama baadaye pale kwenye masuala ya mahakama au?
Kwa mujibu wa sheria hii ni mtoto ambaye mwenye umri chini ya miaka 18. Sheria hii inamfafanua zaidi kwa mtoto ni pamoja na mtoto yatima, mtoto aliye katika mazingira magumu, mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, mtoto wa kuasili au mtoto aliyepelekwa kwenye vituo vya kulelea watoto.
Okay. Okay.
Haki za mtoto kwa mujibu wa sheria hii, mtoto kwanza ana haki ya kuishi.
Hizi ni haki sasa.
Hizi ni haki za mtoto.
Zipi haki za mtoto ndizo ambazo zinaangaliwa? Okay.
Haki ya mtoto ya kwanza ni haki ya kuishi.
Okay.
Kwa hiyo anapozaliwa tu anatakiwa aishi. Haki ya kupewa jina.
Bwana Ruba. Ikitokea amepewa jina baya baya sio, lakini bado jina.
Ya majina yapo mabaya kweli.
Nimeuliza tu.
Yapo majina mabaya, ndio unaona unauliza majina mabaya.
Kwa hiyo ana haki ya kupewa jina na utaifa wake, ana haki ya kupumzika, haki ya kuheshimiwa na kuthaminiwa.
Basi. La, kumbe. Ndio.
Kama mtoto.
Kama mtoto, haki ya kutokubaguliwa, haki ya kuishi na wazazi wa hata kama ana mapungufu, hawatakiwi kubaguliwa,
Mm. Mm. Hata kama ana mapungufu mwizi. Okay. Umesikia Ruba?
Yeah, sio nambagua vipi mtu.
anatakiwa kuheshimiwa kwa sababu ni binadamu na ni mtoto, anatakiwa kuheshimiwa na kuthaminiwa.
Ndio. Yes. Mm.
Haki ya kuishi na wazazi wake
Mm.
wote wawili,
Mm.
haki ya kupata huduma bora, maradhi, matibabu kwa ajili ya ustawi wake.
Okay.
Hivyo vitu vya msingi sana. Haki kushiriki michezo na shughuli mbalimbali za kiutamaduni, haki ya huduma ya kupata huduma za kipekee kwa walemavu.
Okay. Mm. Ndio, yes, yes.
Mtoto mlemavu kwa hiyo inatakiwa apate huduma za kipekee.
Mm.
Haki ya kunufaika na kutumia kwa uangalifu mali za wazazi wake.
Eh.
Kwa hiyo ana haki ya kunufaika na kutumia mali za wazazi wake kwa uangalifu. Haki ya kutoa maoni pale unapojadili na kusikilizwa na kutoa maamuzi ya ustawi wake.
Mm. Ndio tunarudi pale kwenye ile sheria ambayo imezungumza kimataifa.
Kwamba kuna wazazi wengine anaweza akamwambia huyu hapa inatakiwa akasomee hiki, akafanye hiki, mimi nilichofanya mimi naye baba afanye, hata kama akina maslahi au akina nini, lakini baba analazimisha au mzazi analazimisha mtoto wake afanye nini,
Mm. Mtoto asikilizwe. Okay. Akasome.
Akifanya haya.
afanye hicho ambacho ukikiangalia kwenye soko lililokuwepo kwa wakati huo unajikuta aliendani kabisa.
Yes.
Kwa hiyo anamlazimisha, lakini hajamshirikisha, anasema nini?
Na hajasikia mtoto mwenyewe anasemaje. Okay, kwamba hataki au vipi.
Kwa hiyo matokeo yake unajikuta mtoto anaweza akaenda akafanya tofauti na mzazi bado akamlaumu, kwa nini umefanya kitu ambacho sicho.
Kwa hiyo kitokea kama huyu mtoto akaamua sasa anashika sheria, kumbe mzazi yuko kinyume na sheria na utaratibu. Kwa sababu hajamshirikisha wakati wa maamuzi, si ndio? Ikatokea ni huyu mtoto anasema ah, mimi nilifanya, kumbe baba ndio alikuwa ananishinikiza. Kwa hiyo akasema ah, ngoja nikate sasa nifuate masuala ya kisheria. Haki za watu wanaweza kumtetea juu ya hili.
Sasa hizo ni nadra sana kwenda kumshtaki mzazi wako.
Mm. Ah, ndio nadra, lakini kisheria unaweza kumbe.
Kwa sababu haki yako imekiukwa, kwa sababu hujasikilizwa, hujapewa nafasi.
Mm. Okay. Mm.
Lakini ni nadra sana kwenda kumshtaki mzazi wako kwamba amekulazimisha kufanya kitu ambacho wewe, kwa sababu anayelipa ada ni mzazi, anayekuhudumia ni yeye.
Utasikia eh. Mm. Yeah, utasikia huyu mtoto ana damu.
Kwa hiyo hawezi kusema kwamba usifate, lazima utafuata
Mm.
Hapo ndo utasikia ada analipa nani?
kwa sababu unahitaji.
Hapo ndo utamsikia ada analipa nani?
Si ndio maana kuna mashirika kutetea sasa official Ruba. Unajua tunapokwenda baadaye ifike sehemu tu una mwanangu, hebu njoo hapa tukae. Eh?
Yeah.
Sasa mwanangu hapa, wewe unapenda kitu gani kwanza?
Kama mtoto wa kike atakwambia mimi napenda lily pad.
Unapenda Lily Pads eh? Sasa mwanangu Lily Pads nitakununulia, lakini katika masomo unataka usomee jambo gani? Umeelewa? Bwana baba mimi bwana rubani.
Hapo sasa.
Sasa mwanangu mimi napenda usomee udaktari. Unasemaje?
Ndio.
Eh, umsikilize.
Na katika hili ni jambo zuri sana tunapokuwa tuna watoto katika majumba yetu, inapendeza zaidi tukae tuzungumze kiurafiki, tusizungumze hilo ukali ambao tunaofanyaga wa wazazi kwamba mtoto yani ukifika tu baba mtoto kaisha kimbilia chumbani.
Mhm. Mm. Okay. Mm. Yeah. Mm. Njoo. Tu. Mm.
Umeelewa? Kwa sababu kuna ile tabia kwamba baba akisikia tu au amesikia sauti yake tu mtoto amepotea sebleni, hawapo wote washapotea.
Mm. Mtoto paka kaingia na vipi?
Unaona? Anaanza kuitwa mmoja mmoja. Sasa katika kuitwa kule unajikuta mtoto sio kwamba asikii, anasikia vizuri kabisa,
Mm. Lakini
Ya, jaribu kukwepa.
lakini anajifanya kalala.
ndio
Unaona? Sasa ile alikuwa sebleni, sasa kasikia baba kaja, akaenda kulala, ajifanya amelala, kwamba unapomwamsha ajue kabisa kuwepo sebleni, alikuwa usingizini.
Na okay, kumbe alikuwa macho. Ndio. Akakimbia mbio. Alikuwa usingizini.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na maurafiki na watoto wetu, tuwe na urafiki na watoto katika, yani kwa ukaribu zaidi.
Bwana, michezo yangu ya zamani.
Unajua mtoto ukikaa naye karibu, ukawa umweka rafiki, anaweza akakueleza vitu ambavyo huvifahamu.
sawa sawa, kama ukikaa naye karibu
Unaona? Ukikaa naye karibu usilete ule ukali ambao sisi tunaofanya.
wewe nini?
We, yani kila kitu wewe, yani wewe kila kitu umebadilika tu, sura umefanya nini, ile inakuwa sio nzuri.
Okay. Haya, kumbe kisheria inabidi tukae na vijana wetu na tuwazingatie, tuongee nao, tuwasikilize pia.
Nao.
Bila hivyo baadaye anapokuna nini usije ukasema oh, mimi nilikuwa sijui.
Bana, hapa kuna kamusi ya Kiswahili eh?
Mhm.
Kwenye maneno ya Kiswahili kuna neno moja linasema elimu haina mwisho. Hapa narudi kule kule kwa mtoto, nazungumzia mtoto ambaye labda amefikia ukomo wa sekondari, labda tunachukulia amemaliza form 4. Lakini baada ya pale ya kupata nafasi ya kuendelea na form 5 na form 6 ndio eh? Lakini vile kupata nafasi ya kwenda chuo chochote kile. Yupo tu nyumbani pale na yeye bado ni mtoto labda na miaka 14 siku hizi ambao umri anamaliza shule. Yule mtoto kama anataka kutumikishwa kazi labda au anataka kufanyishwa kazi, anatakiwa ridhaa tuombe kwa nani? Kwa yeye mwenyewe, kwa mzazi au wapi tuende kuomba?
Katika sheria hii inasema kwamba mtoto, na imani tutazungumzia hapo mbele kwa sababu ya ajira, kwamba inazungumziaje kwamba mtoto ana kuanzia umri gani na muda wake, ukomo wake, kwamba anafanya kazi za aina gani na shughuli gani ili aweze kufanya nini, ili mradi usikiuke zile haki zake.
Masuala ya kazi ipo ajira. Yes.
Kwa hiyo tukienda kwenye haki zingine, haki ya kutoajiriwa katika ajira zenye madhara
Kutoajiriwa kwenye ajira.
zisizo ajira zenye madhara, kwa sababu mtu mwingine anamwajiri mtoto lakini kwenye sehemu hatari,
Ah, sawa. Anaingia chini kabisa huko.
anaingia kwenye maandaki, anaingia kwenye nini, na sasa kwenye migodi, kwenye vitu vingine. Kwa hiyo mwisho wa siku ni zile ambazo zina madhara kiafya katika ukuaji wake na vitu vingine.
Okay.
Haki ya kulindwa dhidi ya kudhalilishwa kijinsia.
Okay.
Na hivi vitendo ni vingi sana ambavyo viko kwenye jamii yetu, na sisi kama wasaidizi wa kisheria na watu wa huduma msaada wa kisheria tuko katika jamii na tunafanya kazi kubwa ya ajili ya kuelimisha jamii ifahamu vitendo hivi mnavyofanya vinakinzana na sheria zilizokuwepo katika nchi yetu na haviendani kabisa.
Okay. Safi, safi. Haki za mtoto ndizo hizo ambazo tumezisikia. Msikilizaji, kama una swali na lolote tuandikie kupitia 0783882266. Bwana, kuna kitu kinaitwa wajibu. Kumbuka wakati tuko zetu darasani civics
Kipindi hiko civics.
responsibilities.
Responsibilities.
Unakumbuka
Wala wana type of responsibilities.
Sasa hizi mambo na mimi nazikumbuka kidogo hivi. Wajibu umekaa kwa namna gani? Kwanza tufahamu pengine wajibu wa huyu mtoto, tuje fahamu wa mzazi mlezi wajibu wake uko vipi. Awali uligusia kuhusiana na vile ambavyo wazazi watakiwa waenende kidogo kwa mtoto wao kabla ya kuja kugusa masuala ya kazi.
Ndio.
Karibu.
Kwa mujibu wa sheria hii kunakuwa na haki za mtoto na wajibu wa mtoto. Kwa hiyo mtoto naye ana wajibu wake, kuwajibika katika kwa wazazi wake.
Aha. Ana wajibu wake vile vile. Okay, sawa.
Kwa hiyo hawezi tu akawa na haki tu moja kwa moja, lakini kuna wakaweka na wajibu wa kufanya kazi kwa ajili ya mshikamano wa familia, kwa sababu kuna zile kazi ndogo ndogo za nyumbani, kuosha vyombo, kupiga deki, kufanya nini, hizo ni wajibu wa mtoto, anatakiwa azifanye, lakini usimfanye kwa kiwango cha kupitiliza ambapo ikafika wakati akashindwa kufanya kazi zingine, kwa mfano akashindwa kusoma, akashindwa kucheza, akashindwa kupumzika.
Wajibu. Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo akafanya kazi kufuruliza kuanzia asubuhi mpaka jioni, akakosa nafasi ya kupumzika kabisa. Kwa hiyo unakuwa umetenda kosa, lakini wajibu wake ni kufanya kwa ajili ya kuunganisha familia na vitu vingine, kuwaheshimu wazazi wake, walezi, wakubwa wake wote, atawasaidia pale inapohitajika, kuhudumia jamii yake na taifa lake kwa uwezo wake wote, kimwili, kiakili, na mshikamano wa taifa, kutunza na kuimarisha mshikamano wa jamii na taifa, kutunza kuimarisha mambo mema ya utamaduni wa jamii, taifa kwa ujumla na mahusiano ya jamii.
Okay.
Alafu kuna kingine, mtoto yote aliyepata mafunzo ya ufundi anawajibika kuitumikia kwa uaminifu, kufuatilia makini na kukubali uaminifu mafunzo aliyopewa na mwalimu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ni wajibu wa mtoto.
Sawa sawa. Bwana, wajibu wa mtoto umeusikia, lakini ofisha huruma.
Nimeusikia na mimi mwenyewe nilikuwa mtoto najiuliza kumbe nilivyokuwa mtoto nilikuwa natakiwa kuwa na ule wajibu.
Sasa kwa mzazi mlezi, kwa uchache sana twende kwingineko.
Kwa mzazi ana wajibu wake mzazi kama mlezi kutunza mtoto, chakula, makazi, mavazi, matibabu, ikiwa na pamoja na kupata chanjo stahiki kwa wakati, elimu ya malezi bora, uhuru, haki ya kucheza na kupumzika. Kwa hiyo hivyo vitu anatakiwa afanye mzazi kwa mtoto.
Okay. Na kuna namna ambavyo kama ikitokea mzazi huyu anashindwa kutekeleza haya ambayo yameainishwa kwenye sheria, akafikishwa kwa vyombo vya sheria na ama kumchukulia hatua kwa namna yoyote vile.
Na hiyo sehemu ipo, kuna mahakama ambayo ya watoto ipo pale Kisutu inashughulika na masuala hayo, hasa matunzo ya watoto.
Maana kuna wengine wamekuwa wakijinasi wanasema, ah, bwana wewe utanipeleka wapi mimi?
Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi, na wengi sana kwamba huna pa kunipeleka na unifanyi chochote.
Umeona eh? Unifanye chochote. Mimi nimekuzaa mwenyewe. Unajua ile?
Kwa hiyo sasa mtoto anaweza akafanya sasa anaweza akafanya hilo jambo kwa kuna maafisa ustawi wa jamii ambao mara nyingi ndio kesi hizo wanazisimamia sana.
Okay. Okay.
Kwa ajili ya kushughulikia matunzo ya watoto, na sisi mara nyingi tunashirikiana nao kwa ukaribu zaidi kwa ajili ya kuweza kufanikisha hayo.
Sawa.